أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Sigha ya tatu ambayo imekuja katika Qur'ani inayothibitisha kwamba Allah yuko juu ni zile aya zilizotaja kwamba mambo yanapangiliwa kutoka kwake yanakuja kwetu, yanashuka kwetu sisi, yanashuka kuja kwetu. Kinachoshuka ni kile kinachotoka juu kwenda chini, hicho ndicho kinachoshuka. Sasa anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 5 ya suratu Sajda, aya ya 5 ya suratu Sajda anasemaje? Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ardi. Yeye ndiye anapangilia mambo. Anasema yudabbiru al-amra, yeye Allah ndiye anayepangilia mambo na kuyaendesha mambo ya kikadari na mambo ya kisharia, yote yeye ndiye aliyepwekeka kuyaendesha kwake. Minas samai ila al-ardi, kutoka juu kuja ardhini, yatoka kwake hayo yaliyopangiliwa yanakuja ardhini, kwa maana yanashuka kuja ardhini. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard. Kwa mambo gani hayo anayopangilia yanayoshuka kwetu? Yeye ndiye anayetia mtu kumtia ufukara, yeye ndiye anayetajirisha, yeye ndiye anayetoa izza na kutoa cheo, yeye ndiye anayedhalilisha, yeye ndiye anayewakirimu, yeye ndiye anayewanyongesha. Mambo anayapangilia kutoka juu kuja chini. Kwa hiyo huko yalipopangiliwa ni wapi? Yamepangiliwa juu. Nani kayapangilia? Ni Allah. Aliyepangilia yuko wapi? Na yeye yuko juu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hijri aya 9 anasema inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio wale ambao tumeteremsha dhikri. Dhikri kwa maana Qur'an. Sisi ndio tulioiteremsha dhikri, yani Allah kaiteremsha Qur'an. Qur'an ni maneno ya nani? Maneno ya Allah. Kwa akisema kwamba ndiye aliyeteremsha dhikri, maana yake yeye yuko juu, kwa kuwa kilichoshushwa kutoka kwake ni kilichotoka juu kuja chini. Hii ni dalili kwamba Mola wetu yuko wapi? Yuko juu subhanahu wa ta'ala.